Huo ndo ukubwa sasa.
Ukiwa na maana gani?
Ukiambiwa kuwa uyaone, sasa ndo umekuwa. Umeelewa?
Sasa bro, kuwa uyaone ndo ni hivi yani.
Ndo umeyaona sasa, haya umeyaona.
Unajua?
Sasa kwa sisi wakubwa swala kama hilo sio swala la kuumiza kichwa kwako. Ni swala dogo sana. Umeelewa? Mabadiliko ya hali hususan kwa mwanamke yako kwenye tabia kadhaa.
Karibu. Karibu.
Nani?
Karibu, mlango uko wazi.
Honey, are you okay?
I'm okay.
Sweetie. Sweetie. Uko sawa?
I am okay. Karibu. Wow.
Honey. Umeshindaje?
Miss you. Salama. Karibu sana mume wangu. Nimekumisi sana sana.
Nimekumisi zaidi. Na kingine, wakati nipo kazini, muda wote na kufikiria wewe tu.
Kweli.
Yeah.
Mimi pia nilikuwa niko bored.
Nilikuwa natamani muda uende nimalize kazi nirudi nyumbani.
Nimefurahi. Alafu unajua nini? Ehe babe. Mchana umekula nini?
Nimekula bite tu.
Ah.
Yes. Kwa sababu nilikuwa sijisikii kula.
Basi.
Natamani sana napopata chakula niwe na wewe.
Basi usijali. Nimekuandalia chakula kizuri unachokipenda.
Kweli?
Sasa ni chaguo lako. Utakula ndo ule au utakula ndo ule.
Sawa, niko chumbani. Huyu mwanamke ana shida gani? Mbona amebadilika sana? Najivunia sana kuwa na wewe.
Kweli?
Yes.
Mimi pia.
Kweli. Hani. Nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Jamani.
Naenda kaoge.
Tukiwa sawa siku moja, siku inayofuata tuko sawa. Kero zinakuwa ni nyingi, hamna maelewano. Nini maana ya mabadiliko? Mwanamke wangu huyo. Yaani bei, nikikutana na wewe mbinguni na kuoa tena. Hapa duniani uko wewe na mbinguni utakuwa wewe tu.
Ya kweli.
Si ndio? Sasa mimi naongopa. Sasa vitu kama hivi na uko mbinguni nitafanywa hivi hivi na wewe. Usinifanyie hivyo.
Okay. Kaoge.
Sawa. Okay. Mbona peke yako?
Mimi nishaoga.
Kwa hiyo kama umeshaoga huwezi kurudia kuoga. Twende wote.
Tena I'm fine.
How are you?
Nimekaa na kusubiri.
Njoo.
Aha.
Mhm.
Nakumisi.
Hapa nimeboreka, bora hata ulivyokuja.
Sasa nimemaliza kuoga nikajua utakuwepo pale.
Mm.
Mhm.
Okay. Niambie.
Safi. Kwa hiyo twende chumbani.
Nakumiss.
Ndio twende chumbani.
Ulinikisi kwenye hapa hapa jini.
Ndio nakuja.
Nikisi.
Ngoja. Unajua mke wangu. Nini?
Okay, wait. Wait, wait.
Yaani kuna mke alafu kuna mke wangu mimi.
Mm. Jamani.
Nini?
Kiss.
Nikusaidie?
Mm.
Mm-mm.
Nisaidie kuangalia kisu.
Jamani.
Mhm.
Kwani ndo matunda haya tu?
Nisaidie kukata na nachukua ndizi.
Unapenda nikateje? Nikate mbenjuo au pembeni au katikati?
Kata kibao kata.
Mbona kibao kata? Jamani. Yes. Hapo unajua limekosekana tunda gani?
Mm.
Apple.
Mm. Mm-mm. Bado. Mm. Mm-mm. Hapo vipi?
Nakusikiliza mdogo wangu.
Yaani bro, ninachokipitia sasa hivi najuta kwa nini nimeoa mapema.
Mm. Mm.
Mwanamke ananuna bila sababu yani. Basi nilishamwambia nuna mchana tu, usiku tucheke na tunini. Anasusa, hapiki. Yale matendo niliyokuwa nafanyiwa hapo mwanzo hayapo tena. Kuna wakati natamani bora tu nisirudi nyumbani. Nakuwa na furaha ninapokuwa kazini, nikirudi nyumbani basi ni ugomvi tu. Imefikia hatua mwenzio unyumba sipewi. Sasa hiyo ni ndoa gani sasa? Nimeoa ili nihudumiwe kwa vitu vyote.
Niulize tu, kuna kitu umekosea umemfanyia au kuna kitu ameona kwenye simu yako au yani kuna tatizo gani? Yani hakuna tatizo, huwezi kuniambia kwamba hakuna tatizo lolote alafu hakuna amani
Unanijua vizuri mimi. Tangu nimekuwa unaniona sijawahi kuwa mgomvi. Tangu nimekuwa na yule mwanamke sijawahi kuwa na fikra yoyote ya usaliti. Sijawahi kufikiria kuwa na makando kando. Nampenda yeye, nimemuoa yeye, nataka niwe naye yeye, nianzishe familia na yeye. Lakini sasa hiki kinachoendelea kinanitia mashaka sana. Kuna wakati nahisi labda atakuwa ameanzisha mahusiano na mtu mwingine. Inaniwia ugumu sana kuchanganua hili.
na wala hamjawahi kugombana.
Sijawahi kugombana naye, sina ugomvi kabisa. Nimejaribu kumuuliza mara kadhaa, nimekosea nini?
Anasema kila kitu kiko sawa.
Ukubwa sio magorofa kwamba yanazidiana kwenda juu. Huo ndo ukubwa sasa.
Ukiwa na maana gani?
Ukiambiwa kuwa uyaone, sasa ndo umekuwa. Umeelewa?
Sasa bro, kuwa uyaone ndo ni hivi yani.
Ndo umeyaona sasa, haya umeyaona.
Unajua?
Sasa kwa sisi wakubwa swala kama hilo sio swala la kuumiza kichwa kwako. Ni swala dogo sana. Umenielewa? Mabadiliko ya hali hususan kwa mwanamke yako kwenye tabia kadhaa. Kwa mimi ningekuwa wewe, 100% mkeo mjamzito. Kwa hiyo ni swala wewe ulitakiwa ufurahi, ujue kwamba sasa mke wangu, umenielewa?
Kwa hiyo bro, unataka kusema hizo ndo tabia za wanawake wote wakiwa wajawazito?
Tabia zinatofautiana. Umeona yule hataki kuwa na wewe, kuna mwingine hataki kukukosa, muda wote anataka kuwa na wewe, kila unapokwenda yupo, akikukosa shida. Umenielewa? Kwa hiyo nani huyu ni Katonya, taongea naye baadaye, wacha. Umenielewa?
Ndio.
Hata mimba zinatofautiana pia, mimba za watoto wa kike na mimba za watoto wa kiume. Na mwingine anakuwa mjamzito hataki hata kukuona. Umenielewa? Sasa mimi nimekwambia tu, ukipita pita chemistry, kachukue kipimo, pima hii. Umenielewa? Ukikuta sio hivyo ninavyokuambia, nitafute, alafu tujue nitakwambia nini cha kufanya.
Hiyo si lazima nifanye leo.
Sawa kabisa.
Kwa sababu sasa ninachohitaji sasa hivi ni amani.
Ndio kitu cha msingi kuliko vyote. Maisha bila amani, umenielewa? Hakuna maisha.
Kwa hiyo bro, wewe pia hizo changamoto umezipitia?
Mimi nimezipitia, ndio maana hata ulivyoniambia nikacheka, nikafurahi, nikaona ni jambo la heri.
Maana
Umenielewa? Kwa sababu hizi changamoto tumepitia nyingi sana.
Akishajifungua hiyo nitachukua muda sana kumpa mimba nyingine.
Sio mimba zote zinakuja hivyo. Umenielewa? Unajua mimba ya mtoto wa kike inakuja tofauti na mtoto wa kiume. Umenielewa hujanielewa?
We ni profesa wa mimba. Yo. Yo. Mke wangu, toka usingizini na unisikilize ninachokitaka. Take it.
Nini?
Yoyo. Tutagombana sasa hivi. Chukua.
What?
Nahitaji upime mimba.
Sawa, nitapima afu nitakutumia kwa simu.
Nahitaji kujua kila kitu sasa hivi.
Nenda kazini.
Naomba ufanye ninachokitaka. Acha dharau. Usitake kujua rangi yangu tafadhali. Yuyu. Wewe. Usitake kujua rangi yangu.
Babe, guess what? Guess what? Guess!
Una mimba?
Asante Mungu.
Babe.
Kwa hiyo naenda kuitwa baba.
Oh my God. Chukua. Babe. Hujui nahisi furaha kiasi gani?
Kweli.
Oh my God. Yeah.
Unajua kitu pekee ambacho nilikuwa namuomba Mungu kila siku kitokee katika maisha yangu mimi na wewe ni wewe kuitwa mama, na sio mama tu, mama wa watoto wangu. Nitakupenda leo, kesho na siku zote nitakazojaliwa uhai. Kwa ajili ya mtoto wangu, chagua unataka nini.
Baby, haujui tuna furaha kiasi gani?
Kweli.
Yaani haujui tu umeniheshimisha kiasi gani?
Sio wewe tu kukupa heshima, hata mimi nina heshima pia.
Okay.
Kwa ajili ya mtoto wangu, chagua nikufanyie nini.
Okay. Kwa ajili ya mtoto wetu, nataka leo usiende kazini, ubaki na
mimi. Ni nani niende kazini nimwache mke wangu hapa?
Oh.
Yaani leo ni siku ya kuongeza miguu.
Kaingia. Hey babe, nini nini, funga mlango.
Okay.
Vipi, how's your day na nini? Yaani hapa unajua mwanamke anapokuwaga vile ulikula nini leo?
Tuongelee yote hapo chumbani.
Mbona au mchana sijui nini hivyo.
Okay.
I'm good. Japo nimechoka choka na okay, so hivyo yani usikidura kama na slowly.
Yaani kama tunawahi chumbani.
Don't worry.
Yani kama mna chumbani, alafu chumbani kwenyewe hatushuti.
Tunaona vuliwa viatu.
Sio hii sasa.
Ndio hii.
Sio hii.
Direct.
Si ndio nimepokelewa vizuri.
Hii flashback ya ile pale.
Director tumekuelewa.
Hebu acheni masiara. No, wewe unamuogopa no. Listen.
Na namuogopa.
Yaani kama mna ampo yani
Romantic.
Hatujawa kimapenzi.
hebu shika shika mjaa kimapenzi. Shika wewe.
Director.
Ngoja kwanza.
Mchana umekula chakula gani?
Ah, okay.
Ah, okay.
Nimekuandalia chakula unachokipenda.
Okay.
Utakula ndo ule au ule ndo?
Ah, sawa. Utafanya utasema hivyo? Ah, nitasema hivyo.
Okay, twende action. Uko hapa. Mke wangu umeshindaje? Salama. Rudi.
Mimi nataka nimkisi hapa nitoe.
Hiyo usifanye hivyo. Yaani usimkisi. Yaani kwa sababu reaction tayari ashaionyesha toka pale. Tayari wewe hapo ukija salama.
Basi naomba nirudie.
Umeelewa? Ah, twende. Wife. Babe, are you okay? Yaani unataka kujua. Sio kuna tatizo, no. Are you okay? Yaani uko sawa? Niko sawa. Uko una uhakika uko sawa? Yeah, I'm okay. Ile sasa.
Okay.
Umenielewa? Yeah, I'm okay. Yaani kwamba hapa kisiendelee kingine tena. Yaani wewe jua niko sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ndo na yaani umeona wakati afu wewe nyuki sitaki kupitia kule kwa sababu pale unaninyimia tena mwanga.
Bye.
Ingilia hapa. Wewe si umelala, akija ile moment ya kwanza ile. Kakuwekea miguu. Yaani ile anachukua miguu pap.
Anachukua.
Dakika hiyo hiyo unaitoa. Ukiitoa anapokuja hivi, wewe bado umemwangalia. Ile sasa anakuja ndo
Natoka nao. Sawa.
unaenda pale.
So
Oh, tuko serious. Hebu mama nyenyuka tena hapo uende pale.
Usinichekeshe nyuki. Thank you.
Yaani unatamani uone kitu lakini uone kitu.
Ah, afu ninakwenda. Fungue. Hii, wewe unaitwa Paul.
Zako tena tunaendelea. Au rudishi.
Hapo fresh.
Mpiga picha wapiga picha leo wapiga picha wapiga picha waliokuwa wakipiga picha za mapicha picha entertainment.
Ah, okay, stand by. Nakaa na wewe kuangalia movie, mnaangaliana tu mwishoni basi. Naangalia zako movie.
Asinirudishie.
Eh, asikurudishie.
Napenda picha
Sasa wewe reaction yako ukiweka hivi sana kule inaonekana, ukiweka hivi sana umakini inaonekana kuna tatizo.
kama na
Eh, yani wewe sasa sura tu iwe normal. Umenielewa? Ah, twende.
Shani, upandikie simu nyingi. Yani nyingi nyingi kidogo.
Haya, anaonekana Ernesta akitokea chumbani na kufika sebuleni na
Hapo vipi?
Mtoka yu uongo. Ona unamlazimishaje mwenzako hivyo?
Ah, kuna mjini. Okay. After shot.
Au anapenda ndizi huyu.
Cut.
Twende mwanangu. Tushoot.